Moja kwa moja katika kuitazamia katiba hii, tuanze na utangulizi, ambao katika utangulizi katiba inatuonyesha misingi ya katiba. Misingi ya katiba hii ni nini? Katiba inasema kwa kuwa sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeamua rasmi na kwa dhati kujenga katika nchi yetu jamii inayozingatia misingi ya uhuru, haki, udugu na amani. Kwa hiyo katika utangulizi, misingi ya katiba moja kwa moja inakuonesha au katiba yenyewe inasema kwamba wananchi wa Jamhuri ya Muungano, maana yake wa Tanganyika na Zanzibar, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejengwa hii nchi au jamii hii kwa misingi ya uhuru, haki, udugu na amani. Je, uhuru, unajua nini maana ya uhuru? Unajua nini maana ya haki? Unajua nini maana ya udugu? Na unajua nini maana ya amani? Kwa sababu huko mitandaoni watu wengi wanazungumzia uhuru, nchi haina uhuru, haina amani, sijui mahakama hazina haki. Je, unajua maana yake? Uhuru ni nini? Uhuru ni hali ya kutotawaliwa na mtu au nchi nyingine. Huo ni uhuru. Usipotawaliwa na mtu au nchi, huo ni uhuru. Sisi hatutawaliwi na nchi kwa sababu tulitawaliwa zamani, lakini sasa tumetoka katika uhuru. Kipindi kile cha ukoloni tulikuwa tunatawaliwa, kwa tukaacha kutawaliwa, sasa hivi tunajitawala wenyewe. Kwa sisi hatutawaliwi na nchi yoyote. Sasa je, katika kutawaliwa kwa mtu, mtu anaweza kutawala. Sasa hiyo utajua wenyewe. Mimi sitawaliwi na mtu, mimi sitawaliwi na mtu. Je, wewe unatawaliwa na mtu? Kwa hiyo kutotawaliwa na mtu au nchi nyingine, hiyo ni uhuru. Kwa maana ya zaidi au maana pana, ni hali ya kufanya mambo bila kuingiliwa. Yaani unafanya jambo lako ambalo haliendi kinyume na sheria za nchi au haliendi kinyume na katiba hii, kwa sababu sisi lazima tufuate misingi ya katiba na sheria, ndio tumejengwa, lazima tufuate katiba na sheria. Kwa hatuendi kinyume na katiba, hatuendi kinyume na sheria, alafu unaingiliwa katika mambo yako ya kufanya, hiyo unakuwa umenyimwa uhuru wako. Mfano upi? Uhuru wa kutembea. Kila mtu ana haki, kila mtu ana uhuru wa kutembea. Hiyo ni haki yake, ni uhuru wake wa kutembea. Unaweza kwenda sehemu fulani kutembea, unaweza kwenda Marekani kutembea, sehemu yoyote unaweza kwenda kutembea bila kizuizi cha mtu yoyote, lakini lazima ufuate misingi ya katiba na sheria ambazo zina govern hayo maswala. Yaani wewe huwezi nenda kutembea Ikulu. Hapana, Ikulu ingi kila siku, una uhuru wa kwenda kutembea Ikulu, lakini sasa lazima utoe taarifa. Naenda kutembea sehemu fulani, ina maana lazima ufuate sheria na taratibu ambazo zina govern hiyo. Ukiruhusiwa unaweza kufanya kutembea, lakini public land au public place unaruhusiwa kutembea, kutembea hadi unavyoweza, unaruhusiwa kutembea. Hakuna mtu ambaye atakuzuia usiku iwe mchana, unaruhusiwa kutembea. Pia uhuru wa kuchagua, kwa mfano masuala ya siasa ya kiuongozi, sehemu zote, mashuleni, mavyuoni, maofisini, una uhuru wa kuchagua kiongozi, kuchagua mtu yoyote ambao wewe utaona anafanya anakidhi mahitaji yako. Uhuru sio mtu anakupa pesa nichague. Hiyo maana yake unatengeneza rushwa. Huo sio uhuru. Labda mtu akushawishi kwa maneno, wanaita sera, ndio inaruhusiwa akushawishi kwa sera zake kuchagua, lakini sio akupe pesa uweze kufanyaje kumchagua. Hapana. Pia uhuru wa kuchagua, kwa mfano kununua kitu dukani, unachagua utakununua kitu gani, sio kwamba nunua hiki. Wewe mwenyewe uchaguzi wako. Pia kuchagua mwanamke, sio lazima uchague mwanamke ambaye umpendi au ambaye umelazimishwa. Hapana, lazima uwe na uhuru wa kuchagua kitu chochote. Inawezekana wewe unapenda mwanamke mwembamba, wengi wanaita modo, wengine wanaita twiga, majina ambayo wamezoea. Huwezi ukalazimishwa uchaguliwe mwanamke mnene, wengine wanaita tembo kutokana na jinsi unene walivyo, vibonge. Ndio. Kwa hiyo ni uhuru wa kuchagua. Na mwingine anapenda mwanamke mweusi au mweupe, hauwezi kumlazimisha mtu anapenda mwanamke mweupe, wewe unamlazimisha achague mwanamke mweusi.
Hapana, huo unakuwa umeingilia uhuru wake. Katika kufanya jambo lolote ni uhuru wako, hata uvaaji pia ni uhuru wako, lakini lazima uangalie, je, jinsi ninavyovaa inaenda kinyume na sheria za nchi na katiba? Ya, huo ni uhuru ambao katiba yetu inazungumzia kwa ujumla. Pia tuende kwenye haki. Haki ni nini? Unajua nini maana ya haki? Ni haki yangu. Hiyo haki umeipata wapi? Katiba inazungumzia. Kwa haki ni jambo ambalo mtu anastahiki au kitu anachostahiki kuwa nacho, yaani kitu ambacho unastahiki. Kwa mfano, haki ya kuishi, unastahiki kuishi. Mtu yoyote akikuua, serikali inaingilia kati kudili na huyo mtu. Sio serikali, hata ukiangalia wananchi wanaingilia kati kudili na huyo mtu, kumkamata na kumfikisha sehemu husika, au kitu anachostahiki mtu kuwa nacho, hiyo ni haki. Kwa mfano, haki ya kumiliki mali, kumiliki nyumba, ardhi, gari. Kama umefuata masharti ya katiba na sheria, haki hiyo utaipata ya kumiliki iko kitu ambacho unastahiki kuwa nacho. Umenunua kwa pesa zako, unastahiki kumiliki. Hiyo simu unayotumia unastahiki kumiliki, kwa sababu hiyo ni mali umenunua wewe na unastahili kumiliki. Endapo utaibiwa, ina maana haki yako ya kumiliki hiyo kitu imepokonywa, hiyo simu, hiyo nyumba. Endapo umedhulumiwa ardhi, endapo umedhulumiwa, haki yako imepokonywa, na hakuna mtu yote ana uwezo wa kuingilia kitu chako bila ya ruhusa yako kukubali. Pia kuna haki ya kusoma. Hizo zote ni haki ambayo katiba hii imelizungumzia hizo haki. Pia kuna haki ya kupiga kura. Una haki ya kupiga kura, lakini unalazimishwi kupiga kura. Hiyo ni haki yako wewe kupiga kura. Unaweza ukapiga kura au usipige, au lazimishwi. Mtu anaweza akupe rushwa kupiga kura? Hapana, wewe ni haki yako ambayo inakupa uhuru wa kuchagua. Kwa hiyo huwezi ukalazimishwa kupiga kura kwa sababu ni haki yako. Unaweza usipige au ukapiga. Kuna watu wa no reform no election, kuna hawa wa Oktoba tunatiki. Wote hawa hizo ni tunaweza tukasema ni sera, kwamba huyu anataka usipige kura, huyu anataka upige kura. Zote ni sera. Pia kuna haki ya kufanya kazi, hiyo pia ni haki yako, haki ya kufanya kazi. Kazi sio kufanya kazi serikalini, kazi yoyote inaweza kuwa serikalini, kwenye private sector au mwenyewe kujishughulisha. Kama mimi kazi ninayoifanya hapa ya kuelimisha wewe kuhusiana na katiba ili ujue katiba yako, ili mtu yote asitokee akakudhulumu haki yako, kukuelimisha wewe, hiyo nao ni kazi. Lakini je, lazima uangalie haiendi kinyume na katiba na sheria za nchi. Umepewa haki ya kufanya kazi, lakini haitakiwi hiyo haki yako ya kufanya kazi iende kinyume na katiba na sheria. Huwezi ukasema nalima bangi, nafanya kazi nipate hela. Hapana, kwa sababu sheria zetu haziruhusu kulima bangi. Nauza madawa ya kulevya? Hapana, sheria zetu haziruhusu kuuza madawa ya kulevya, kwa sababu hiyo sio kazi ambayo ni halali. Lazima ufanye kazi ambazo ni halali. Kuuza meno ya tembo, nauza meno ya tembo ili nipate? Hapana, sheria zetu haziruhusu kuuza meno ya tembo. Hiyo sio kazi. Maana yake moja kwa moja unahujumu uchumi wa nchi. Pia haki hii tumezungumzia kwenye haki moja moja kwa mtu. Sasa pia kuna haki katika uendeshaji wa jambo. Kuna haki katika uendeshaji wa jambo. Ukiwa labda una changamoto unaenda mahakamani, ni haki kufuata sheria au kanuni ambazo zinatuongoza ili uweze kupata haki yako endapo haki yako imevunjiwa. Kwa hiyo kufuata kanuni au sheria zilizowekwa pia nayo ni haki. Kwa hiyo ikitokea mtu amevunja sheria, ina maana amevunja haki ya sheria. Ndio maana mtu anaweza kufanyaje? Kushtaki. Mfano kwenye kesi ya Tundu Antipas Lissu, inatakiwa iendeshwe kwa haki. Maana yake sheria lazima zifuatwe. Kesi inabidi iende kwa haki. Ipi? Maana yake sheria na kanuni ambazo zinaiongoza hiyo kesi au zinaendesha hiyo kesi lazima zifuatwe. Na sasa haki ndio itakuwa Na ili kujua kwamba labda mahakama haitendi haki, tunaangalia katika kufuata sheria, inafuata sheria na kanuni. Kama haifuati sheria na kanuni, maana yake sasa mahakama haitendi haki. Sio ile haki uliyovunjiwa, hapana, ni haki ya kufuata kanuni na sheria kwanza, kwamba imefuata kanuni na sheria, kwa sababu kufuata kanuni na sheria ndio inasababishia wewe uweze kupata haki yako ile ambayo imevunjiwa. Na pia sheria haitoi haki, ila sheria inakupa mtiririko wa kupata haki. Mtiririko wenyewe ndio upi? Ndio kuweka sheria, hizo taratibu za kisheria ili uweze kufikia ile haki yako au kupata ile haki yako iliyovunjwa. Pia amani. Amani ni nini? Unajua wengi wanajua amani jina la mtu. Hapana, nchi haina amani kivipi? Sasa inabidi ujue nini maana ya amani. Amani ni hali ya salama au amani ni hali salama na isiyokuwa na ghasia au fujo au vita. Kwa kama hakuna vita, fujo, ghasia, maana yake ni amani hapo. Kuna amani, maana yake tuko sehemu salama, kuna amani, au tunasema kuna utulivu. Sasa ghasia, umesema ghasia, unajua nini maana ya ghasia? Kwa maana pana sasa, ghasia ni gubu kwenye familia au kwenye kundi la watu. Unakuta mwanamke au mwanaume ana gubu, huyu mwanaume ana gubu sana, huyu mwanamke ana gubu sana, manake hapo hamna amani. Kwa kuwa na gubu hakuna amani. Machafuko, tunajua machafuko tokea kama hiyo, migomo, vita nao ni machafuko, maandamano kama Kenya machafuko, tafaruku. Tuliingia kwenye masuala ya fujo, tafaruku kutokea. Kuna nini? Mwizi ya kwa amani hamna, na mwizi sehemu yenye mwizi hamna amani. Vurugu hizo, fujo, vurumai, varangati, ugomvi, watu wakiwa wanagombana, makelele. Kwa mfano kwenye maeneo haya ya muziki watu wanapiga makelele sana, wanapiga makelele sana wale kwenye baa zao, kwenye klabu zao, ambayo inawaathiri wale watu wa pembeni. Hiyo maana yake hapo hakuna amani, kwa sababu ni nini? Makelele yananiathiri mimi, maana yake hapo hakuna amani. Mizozo, mabishano, mabishano, tafulani, zogo na hekaheka nyingi, hapo maana yake hakuna amani. Sasa hekaheka, unaweza hekaheka za kufanya kazi, kwa mfano masokoni, hekaheka nyingi, mabishano nyingi, ile sio kwamba hamna amani, watu wanashughulisha, lakini hekaheka ambazo zinasababisha fujo, ambazo zinafanya watu wafanye wasi enjoy, hiyo ni amani. Kwa inabidi utambue. Mfano kwa jeshi la polisi kuna kikosi ambacho cha kutuliza ghasia, wengi wanaita FFU, kwa Kiingereza ni Field Force Unit, ila Waswahili waliojiongeza wanasema ni fanya fujo uone. Kwa ile FFU ni fanya fujo uone, wale wako mahususi kwa ajili ya kutuliza hizo ghasia au kutuliza amani, kwa maana jina wanaita ni kikosi cha kutuliza ghasia. Katiba inaendelea kusema kwa kuwa misingi hiyo yaweza tu kutekelezwa katika jamii yenye Democrasia ambayo serikali yake husimamiwa na bunge lenye wajumbe waliochaguliwa na linalowakilisha wananchi na pia yenye mahakama huru zinazotekeleza wajibu wa kutoa haki bila uoga, haki tuliyozungumzia hapo awali, wala upendeleo wowote, na hivyo kuhakikisha kwamba haki zote za binadamu zinadumishwa na kulindwa na wajibu wa kila mtu unatekelezwa kwa uaminifu. Katiba inasema kwa misingi tuliyotaja juu pale, ambao msingi wa haki, uhuru, amani, tunaelewa, ujamaa ambao tumehitaji na udugu, inatekelezwa katika jamii yenye Democrasia. Democrasia una nini? Unajua nini maana ya Democrasia? Democrasia ni mfumo wa uchaguzi au ni mfumo wa kuendesha serikali iliyochaguliwa na watu kwa manufaa ya watu. Hiyo ni Democrasia. Ina maana sisi tunamchagua mtu atuongoze. Hiyo ni Democrasia. Sisi wakina nani? Wananchi tunamchagua atuongoze, kama mnavyomchagua mbunge, mnavyomchagua mwenyekiti wa mtaa, mnavyomchagua diwani, mnavyomchagua rais. Hiyo yote ndo Democrasia ambayo inaundwa na watu Kuwachagua watu kwa ajili ya watu. Watu wenyewe ndo nani? Ni sisi. Pia katiba ikaendelea kusema ambao serikali hiyo mlioichagua, serikali mlioichagua inasimamiwa na bunge. Bunge kazi yake kuisimamia serikali. Ina maana wale wabunge mnaochagua, ikiona serikali inafanya kazi isivyo halali, kwa sababu wabunge sio serikali. Kama nilivyosema awali, kuna executive na serikali, kuna parliament ambayo ni bunge na kuna judicial. Bunge sio serikali, hiyo ni imejitenga, organ ambayo imejitenga, ambayo nyinyi mnawachagua wale wabunge kuishawishi au kuifokea serikali kwa vitendo ambavyo havijaenda sawa. Ndio hiyo kuisimamia kwa vitendo ambavyo havijaenda sawa. Bunge lenye wajumbe waliochaguliwa tulivyosema, mliowachagua na inaowakilisha wananchi. Kwa hiyo umemchagua mbunge wako ili awakilishe, atuwakilishe sisi, au tumemchagua mbunge ili atuwakilishe sisi bungeni katika kutusemea matatizo yetu na katika kutatua matatizo yetu na kuisemea au kuisema serikali matatizo yaliyopo, au kuisema serikali au kuishauri serikali. Utajua kazi ya bunge ni nini au kazi ya wabunge utajua mbeleni pia. Kwa hiyo bunge linasimamia serikali. Pia yenye mahakama huru. Kwa hiyo natuambia hapa organ ya tatu ambayo ni judicial, mahakama huru. Huru ndo ile uhuru, yani haizuiliwi, haiingiliwi na mtu yoyote, eza iingiliwe na serikali, haiingiliwi mahakama, au bunge haiingiliwi mahakama katika kutimiza haki, katika kutoa haki hizo. Kama umevunjiwa haki yako, haitakiwi bunge kuingilia. Na utavuna mahakamani, mahakama itadili na wewe. Bunge si kusema nini, hairuhusiwi. Sijui serikali kuingilia kazi ya mahakama, hairuhusiwi. Kwa hiyo maana sasa mahakama inafanya kazi bila upendeleo katika utoaji wa haki, kwa sababu kesi zinazokuja, kuna kesi za kushtaki bunge zipo zinakuja, kuna kesi za kushtaki serikali, pia kuna kesi za kawaida za wananchi mmoja mmoja nazo zinakuja. Kwa maana yake serikali, bunge haitakiwi kuingilia mahakama. Sio serikali au bunge, mtu yoyote hatakiwi kuingilia mahakama katika ufanyaji wa kazi yake. Pia serikali na bunge hivyo kuhakikisha kwamba haki zote za binadamu zinadumishwa. Haki za binadamu, kwenye haki za binadamu kuna haki na wajibu. Utakutana kwenye sura ya kwanza ya katiba kuzungumzia haki za binadamu ili usijue. Inawezekana usijue haki za binadamu zipi, unaweza kuwa unaambiwa tu, lakini usijue, au unaweza ukazijua lakini ukazijua chache, na zinalindwa. Kwa mahakama ina kazi ya kuzisimamia hizo haki, kuhakikisha zinadumishwa na pia kulindwa, na wajibu wa kila mtu unatekelezwa kwa uaminifu. Kwa hiyo kwenye demokrasia kama tulivyozungumzia kwamba tulisema ni mfumo wa kuendesha serikali iliyochaguliwa na watu kwa manufaa ya watu. Hii maana tunarudishwa form 2 kule kwenye somo la civics ambayo tulikaribishwa definition au maana ya is a group of people to the people for the people. Sijui kama unaikumbuka. Ikaishwa hii definition, is a group of people to the people for the people. Hii ndio elimu yetu, lakini watu mpaka sasa hivi hawajui demokrasia ni nini wakati tulifundishwa. Pia katiba inamalizia kusema katika utangulizi, kwa hivyo basi katiba hii imetungwa na Bunge Maalum la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Bunge la kikatiba kama ushawahi kulisikia, hilo ndio bunge maalum, yaani bunge ni kwa ajili ya kutunga katiba, ambao bunge hilo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana ni Tanganyika na Zanzibar zitaungana kwa pamoja katika kuunda au kutunga katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini sasa? Kwa niaba ya wananchi. Umemchagua mbunge, ina maana anapotunga katiba, anapotoa maoni yake ya kuhusu katiba, moja kwa moja anakuwakilisha wewe mwananchi, na pia kwa madhumuni ya kujenga jamii hiyo, na pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tanzania inaongozwa na serikali yenye kufuata misingi ya democrasia, yenye kufuata misingi ya democrasia. Tumezungumzia kule democrasia ni serikali inayochaguliwa na watu kwa ajili au kwa manufaa ya watu. Kwa katika kufuata misingi ya democrasia, ujamaa na isiyokuwa na kidini. Je, serikali ni nini? Wengi wanasema dola, tunaongoza dola, tumekamata dola, dola yetu, kwa hiyo tuambii chochote. Serikali ni chombo ambacho kimepewa mamlaka ya kuendesha utawala wa nchi kwa misingi maalum. Kwa misingi tuliyoitaja ni hapo juu. Misingi tuliyoitaja ni hapo juu kwamba democrasia mojawapo, misingi ya democrasia, haki, uhuru, amani, tulivyosema, ujamaa, undugu na usiokuwa na kidini, kwamba kwenye mambo yanahitaji umoja, hatubaguani kwa masuala ya kidini. Wote ni wamoja. Kama ni Juma ni Juma, Ernest Ernest, tunawaweka kwa pamoja, tunamuita ni Tanzania. Hiyo ndio inakuwa isiyokuwa na kidini, na pia isiyokuwa na kidini ambayo haifuati sheria za kidini, japo nazitambua sheria za kidini, lakini haifuati sheria za kidini, inafuata katiba na sheria zake ambazo zimetungwa. Je, umejiuliza chombo ni nini? Kwa sababu tumesema serikali ni chombo ambacho kinapata mamlaka, ambayo mamlaka inapata kutoka wapi? Kutoka kwa watu kwenda kwa katiba, alafu kurudi kwa watu. Si umenipata? Kwamba sisi tumetunga katiba, alafu katiba inatoa mamlaka, ambayo mamlaka sisi ndio tuliweka kwenye katiba ya kuongoza nini? Serikali. Wengi wanasema serikali ni watu. Tutajua mbele kwamba serikali ni watu au serikali ni nini. Sasa chombo ni nini? Chombo ni muundo unaotekeleza kazi fulani au wenye madaraka fulani. Ni muundo unaotekeleza. Kwa muundo wa serikali ambao unazungumziwa hapa ndio chombo, ambao kuna muundo wa kuna rais, kuna makamu, kuna waziri mkuu, kuna baraza la waziri, kuendelea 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 mpaka chini. Huo muundo ambao unatekeleza kazi fulani. Sasa kuna baadhi ya madaraka imetoa katiba na kuna baadhi ya madaraka au hizo kazi zimetolewa na sheria zingine. Kwa hiyo huo muundo utaongozwa kwa kadri ya kazi ambazo zimetolewa kwa ajili ya kitengo fulani. Za rais, kwa mfano rais tutaona kwenye katiba moja kwa moja. Pia tutaona kazi ya makamu wa rais kwenye katiba. Kwa unaona kazi fulani, kazi zipi sheria lazima zitaje, kwa sababu sisi tunapotoa mamlaka kwa serikali au tunapotoa madaraka kwa serikali lazima tuseme tunaipa kazi gani ya kufanya na madaraka gani ya kufanya. Kwa hizi sheria ambazo tumetunga sisi wenyewe zitatuambia baadaye kadri tunavyokwenda, tutazijua kwamba kazi ya huyu ni ipi, kazi ya huyu ni ipi na kazi ya huyu ni ipi, aidha rais, makamu, waziri, mpaka huko chini. Lakini ujue nilipozungumzia chombo, sijazungumzia chombo cha kupikia, naomba uelewe. Ile chombo cha kupikia ugali tuseme sufuria, hapana. Chombo cha kufanyia kazi, hapana. Chombo cha samani, hapana. Sio mapambo ya dhahabu ya mwanamke, hivyo ni vyombo? Hapana, sio chombo hiko. Au kifaa chochote cha jikoni, hapana. Sizungumzii chombo hiko, bali ni chombo ambacho kimepewa mamlaka na mamlaka hayo yanatoka kwa wananchi. Kwa hiyo nyinyi wananchi ndio mnatoa mamlaka kwenye chombo. Chombo gani? Ndio hiyo serikali, ili iweze kufanya sisi, iweze kutusimamia kwa manufaa yetu sisi, sio ya mtu mwingine. Swali, je, nchi yetu inazingatia misingi ya uhuru, haki, udugu, amani, democrasia na misingi isiyokuwa na kidini? Na kama inazingatia ni kwa kiasi gani? Na kama haizingatii ni kwa nini haizingatii? Swali la pili, je, sisi wananchi kwa sasa kizazi kipi? Kwa sababu hii katiba yetu imetungwa Mwaka 1977. Sasa hivi tuko mwaka 2025. Je, sisi wananchi wa sasa, kizazi kipya, hiyo misingi inatosha kutuongoza au kuizingatia? Na kama inatosha ni kwa asilimia ngapi? Na kama haitoshi tuongeze nini katika misingi hiyo?